Wazazi na ndugu wa watoto wenye tatizo la midomo wazi walikuwa na haya ya kuzungumza kwa furaha.
Alipozaliwa mdogo wetu sisi tulikuwa bado tuko wadogo, lakini mama yetu hakutaka afanyiwe, maanake tuliambiwa akifika miaka 2 afanyiwe operation, lakini mama akasema asifanyiwe. Kwa hiyo na sisi tuko wadogo tulikuwa bado hatukuchukulia uzito. Mazingira yake yalikuwa magumu kwa sababu alipokuwa mchanga ilikuwa tabu kunyonya, alikuwa hawezi kunyonya. Na halafu yeye alipozaliwa tofauti na huyu mtoto wake. Shafahamu? Yeye ilikuwa rohoni kwake kuna kama tundu tu imepenya ncha ya ulimi. Sasa tukawa tunampa maziwa kwa kijiko tunampelekea huko rohoni. Akaenda hivyo hivyo kila akikua na ile sehemu inatanuka mpaka ulimi ukatoka kawa kawaida. Tena kaendelea hivyo hivyo, ukimlisha vinamtokea puani. Kawa tabu ni hiyo, anaenda anaenda mpaka tena mwenyewe kila akikua na anakaa sawa. Mpaka kakua tena, mpaka kafika kuolewa, mpaka kazaa. Anakula mwenyewe kawaida, ndio kuongea kwake ndio hivyo, maneno hayatoki uzuri. Basi ndio kusikia matangazo hivyo anatolewa, na sisi tukaamua tumlete.
Changamoto niliyoipata cha kwanza kwenye kumlisha, kumnyonyesha, kunyonya alikuwa hanyonyi. Kwa hiyo nilikuwa natumia kumpa maziwa, nampa kwa kijiko au chupa ile, natoboa tundu kubwa nimnyweshe. Lakini ukimnywesha ndio hivyo, mengine anakunywa, mengine anatoka puani. Tatizo hilo sijaweza kufahamu kwa muda kidogo. Lakini baadaye kuna mtu mzima alimtizama. Akasema mbona mtoto namuona kama tundu yake ndani kubwa, ndani ana uwazi mkubwa. Hebu jaribu kumpeleka hospitali. Ndo nikamleta. Nilivyomleta akasema tatizo hili tunaweza tukamfanyia operation akawa sawa. Ndio wakaniambia tutakupigia simu madokta atakapokuja. Wakanipigia mara ya kwanza, walifanyiwa mwezi wa 12 ule 2023. Nashukuru Mungu ule uwazi ulipungua, uliziba. Sasa baadaye wakati wa kulialia mafua, kukohoa kohoa vikafumuka kidogo tu. Akasema tena safari nyingine tukija tena takupigia simu. Wakanipigia tena mara hiyo. Mabadiliko niliyoyaona wakati wa kula chakula, alikuwa mwanzo kabla hajafanyiwa alikuwa kila chakula akisema apige chafya chakula kinatoka puani, iwe wali, sembe, unakuta kinatokea puani. Lakini alivyofanyiwa ile mara ya kwanza, nashukuru Mungu hata akipiga chafya chakula hakitoki puani.
Mimi akishapata matibabu mwanangu nitamshukuru Mungu. Namshukuru Mungu amjalia mwanangu kapoa, na mie nitafurahi kwa kweli. Ndio hivyo hivyo anazungumza, hayatoki. Ehe. Mengine unamfahamu, mengine hufahamu. Lakini mwenyewe anakufahamisha mpaka utafahamu. Ehe. Wote wanacheka. Muulize mwenyewe na yeye. Shamis kaa basi akuulize. Utaki? Jana sikakwambia mnapata maziwa ukachoma shindano pipi. Hujapata maziwa? Kwa kutilia kwenye shindano eh?
Amemsikia? Maziwa katiliwa kwenye sindano.
Kwanza mimi tangu nimfahamu alivyokuwa akiongea mimi nilikuwa simuelewi. Asubuhi dokta alivyokuja anamfanyia challenge ya kuongea. Kama zamani kwa kumwambia atamke mama, ni ile mama alivyokuwa akitamka tofauti. Yaani kwanza unakuwa hauelewi, lakini asubuhi akitamka mama, baba, dada nini, nilikuwa namuelewa mwenyewe nashangaa.
Na kwa upande wetu wa Tanzania kuna utafiti ambao umefanyika 2007 ukaonyesha kwamba kwa kila watoto wanaozaliwa 100,000, watoto 17 wanazaliwa kwa shida hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba shida bado tunayo na watoto bado wanazaliwa kila siku. Nachopenda kuiasa jamii ni kwamba watoto hawa ni watoto wa kawaida kama watoto wengine. Mama, ukipata mtoto mwenye mdomo wazi usishtuke kusema kwamba ni shida ambayo maybe inahusisha changamoto zingine za kiimani. Hapana, ni shida tu ambayo mtu yeyote anaweza akaipata.
Serving the community. I think we've treated around 15 or 16 patients this week so far. It's been a very rewarding experience where we've gotten to affect the lives of a lot of children.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa asilimia kubwa tumeweza kufanikiwa kuwafanyia upasuaji hawa watoto. Wito wangu ni kwamba hawa watoto wawe karibu na madaktari ambao tunaandaa hii kambi, kwa sababu ikitokezea imekuja kambi tunakuwa tayari watoto wameweza kuandaliwa na hakuna mtoto ambaye atakuwa kafeli kwa sababu ndogo ndogo kama hizi za changamoto za upumuaji.
Chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, mpenzi mtazamaji wa SQF TV, na tunatamatisha kambi yetu hii ya Zanzibar hapa Mnazi Mmoja kwa ugeni mzito wa Waziri wa Afya Mheshimiwa Nassor A. Mazrui.
Timu hii itakuja Zanzibar kuja kufanya upasuaji huo. Kwa hivyo jitokeze kwa wingi ili idadi hii ipungue sana majumbani mwetu. Watu wote hawa wanahitaji pate huduma hii, na mtoto au mtu mzima mwenye matatizo haya akifanywa dawa anapona, anaweza kula bila kupaliwa, anaweza kunyonya bila kupaliwa, na uso wake unakuwa mzuri kabisa, anakuwa handsome na mwanamke anakuwa beautiful. Kwa hivyo there is no need ya kuogopa.
Dum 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 doo-doo-doo, dum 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 doo-doo-doo, doo-doo dum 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 doo-doo-doo, doo-doo-doo. Dum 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 doo-doo-doo, dum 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 doo-doo-doo, doo-doo dum Wa marathon na kusherehekea miaka 10 tangu kuanzisha wote upasuaji wa watoto wenye midomo wazi itakayofanyika jijini Arusha.
Hatua moja, tabasamu moja, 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 tunasema tunawakaribisha.
Sote